So mimi kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangokho. Mimi nazaliwa Bungoma County, mahali kunaitwa Kimaeti. Mimi ni president wa Bunge la Mwananchi Nakuru County. Na mimi, okay. Thank you so much. So mnaona Waluhya already mko na president mmoja, huyo tumemweka kando hivi. So mimi ni president wa Bunge la Mwananchi Nakuru, na pia mimi ni speaker wa Kenya Bunge la Mwananchi Caucus Kenya mzima. Nipigie makofi pia. Sasa mimi mahali ambapo kunaongewa kitu inaitwa Luhya Unity, huwezi ukanikosa hapo. So mniruhusu nianze kwa kumpongeza ndugu yangu Bwana Dennis Wanjala. Dennis Wanjala sio mara ya kwanza tunakutana hapa, licha ya kwamba tumekuwa tumekutana Jacaranda. Huyu jamaa tumewahi kutana na yeye miaka ya zamani huko Bungoma, mahali kunaitwa Mianga Siombe, those areas tulikutana na huyu jamaa. Nimekuja nikakumbusha yeye Jacaranda, akakumbuka, tukafurahi. So nilipomsikia ndugu yangu anaongelea Luhya Unity, na mimi upande wa Nakuru nimeshika MCAs watatu wako kwa ofisi, pia tuna champion for the Luhya Unity. Mmoja anaitwa Palanga, ako Olkaria, Naivasha. Mwingine anaitwa Fadhili, Biashara Ward. Mwingine anaitwa Sakwa, ako Kivumbini Ward. Hao jamaa tumeshikana mikono na mimi president wa Bunge la Mwananchi, si mimi ni Mluhya? So hao tumeweka Palanga kuwa interim chairman wa Waluhya na tunaleta Waluhya wote pamoja. Sasa nyinyi Waluhya ambao mko Nairobi, hii ni challenge kubwa sana, kwa sababu nyinyi mnakuanga notorious. Nyinyi mnajulikana wakati kura inakaribia, mnapanda mabasi na mamattress na masofa set. Tutakuja tuwachape viboko mpaka mwerevuke. Tafadhali, tunapofurahia hapa tunasema tunatembea na Natembeya, lazima pia ujiulize uko upande gani na inafaa ufanye nini. Hamwezi simamisha Bwana Makokha hapa, alafu wakati Makokha atasema sasa hivi we want a Luhya representation in this area, wewe ushapanda basi, umerejesha hapa kura, unaenda Western, unaenda wapi? Tumia akili, eh? So hiyo ni kitu ambayo imekuwa inatukula. Nyinyi population yenu, you are the second largest in Kenya. In Nairobi County you are the leading population. Are we together? That's why mlipea Kidero kura akamaliza akaenda. That's why mmepea Sifuna, si namna hiyo? Lakini tetezi zinasema ya kwamba nyinyi Waluhya penye mnakosea ni mahali kidogo sana. Vile mtu amesemea hapa ati mnakuanga na njaa yenye haiishi, that's why your numbers do not count. Nyinyi kabila zingine zikichangia mtu kama Makokha huyu, wampe pesa ya campaign, ati wewe Makokha akiitisha mkutano unataka akupe 100 ndio kuje. Wewe unatumia akili kweli? Huyu atasimama lini ndio mseme Nairobi area ya Embakasi East after Babu Owino Mluhya anaweza kuwa member of parliament? So mimi nasema, in as much as we are condemning the leadership of the so-called Luhya kingpins led by Mudavadi and Wetangula, we should also have ourselves to blame, because this is not the first time we as Luhyas are failing ourselves. Mimi sijasema kwamba namchukia Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga namuunga mkono 100% kwa Bunge la Mwananchi. Mostly huwa tuna support Raila Amolo Odinga kwa sababu his ideologies ni za kusimama na mwananchi wa chini, si ni kweli? Lakini sisi wenyewe ambao ni Waluhya tumejilet down. Tumesemea hapa vizuri ya kwamba Mudavadi anaanza siasa 1992, Wetangula anaanza siasa 2002, isn't it? Sasa hao watu wamemaliza 30 years, mnasikia? As you are telling us that you are the largest, the second largest population in Kenya or community in Kenya, these people have been on the forefront purporting to be leading you people, but there is nothing we can show off.
By mentioning the name of Mudavadi, tuseme Mudavadi alileta hii, Wetangula akaleta hii. Mimi mwanzo nikiwa nasoma Teremi Boys High School Western, nilijivunia sana after nililearn kwamba Wetangula alisoma Teremi Boys High School na alikuwa anatuchinjia ng'ombe kila mwaka wakati tunascore S. Lakini nikakuja kupata ya kwamba huyu ni jamaa mmoja ambaye pia anajipenda sana. Right now walisema watapewa 30%. Wakileta 30% ya votes wanapewa slots. Wao walichagua watu ambao ni incompetent. I have nothing personal with our sister Susan Nakhumicha because she's elderly than me, she has more money than me, she has a government slot, I don't have one. But if someone is incompetent, someone is incompetent. Mulearn kukataa kitu kama ni mbaya, wacha kutetea mtu mpaka wakati huyo mtu anakosea. Vile kuna doctors strike Western, watu wa mahospitali za Western wanakufa ama hapana? Simunijibu jameni. Watu wa Western Kenya, vile kuna strike, watu wa huko hawakufi mahospitali sababu CS wa health ni Nakhumicha? Si watu wanakufa sana? Na kwa nini wakati Babu Owino anasema aandikie clerk wa National Assembly impeachment motion kumtoa huyo mama yetu, nyinyi mnaanza kusema mtoto wetu? Na wewe unaishi Nairobi, nyanya yako amekufa. Mtu anakufa Western huko Bungoma, mwingine Kakamega, mwingine Busia. Wewe unaishi Nairobi, unasema Nakhumicha wetu tuko kwa serikali. Mko kwa serikali. Mudavadi wakati alipewa hiyo nafasi, what was the next thing? Ni kufungulia bibi yake ofisi na wakuforce wewe taxpayer ulazimishe kurecognize the office of the wife of the prime minister. Mluhya amegain ama amepoteza pale? Amepoteza. Mudavadi pesa ambayo anagain kwa serikali, na yeye amekuwa broker mkubwa sana tangu 2013, especially wakati walikuwa deputy prime minister yeye na Uhuru Kenyatta kwa serikali ya nusu mkate. Mudavadi from that time hajawahi kuwa na elective office, but this man has been spending lavishly. Why? Because amekuwa anatumika na serikali zote za msimu wote kama broker. Moi aliita yeye akitaka kutoka, wakapea yeye 100 million Merica Hotel Nakuru, si naishi Nakuru. Yeye wakasema utasimama president. Mnadhani ati sasa alikuwa anasimama akuwe president wa Kenya, ati Waluhya mfurahi? Aligawanya kura ya Raila Amolo Odinga. Na mimi silazimishi Mluhya kusupport Raila Amolo Odinga, but instead of Mudavadi advocating for the Luhya nation development, he has been used by various governments kujinufaisha yeye mwenyewe. Sasa hiyo ndio tunasema hawa watu ndio wakuwe kingpins wetu. And then kijana mdogo kwa chama ndogo kama DAP, kijana anaitwa Natembeya, wakati anapata akili anaamuka, anakuwa first time politician kucampaign in 3 months na anapata ugavana Trans Nzoia. Eti jamaa wanaamuka wanaanza kumpiga vita. Eti Wetangula analipa vijana wamekaa njaa 100 shillings waanze kushambulia bwana Natembeya. Hiyo ni ungwana kweli? Natembeya is a renowned technocrat mwenye tumeona matunda ya kazi yake. This man alikuwa PA wa Michuki na Michuki alimfunza mambo mengi sana. From there his name was proposed to be a regional commissioner of the Rift Valley. Nadhani sitapata nafasi ingine, wacha nimalizie tu ndugu yangu, si ndio? Alipokuwa regional commissioner aliprove kwa watu wa Rift Valley na Kenya mzima kwamba anaweza fanya kazi. Natembeya alifight bandits ama hakufight bandits? Aliwafight sana, na ndio maana ametuconvince wakati ameingia, na tukaangalia Mudavadi na Weta wamekuwa na 30 years hawajatupea kitu ambacho tulikuwa tunatarajia. Mbona tusirally behind this man ambaye anaitwa Natembeya? Wangapi wanasema sisi kama vijana na generation ya Waluhya ya saa hizi tutatembea na bwana Natembeya? Show me your hands. Natembeya hoye!
Natembeya hoye! Natembeya hoye! Okay, Wetangula tawe! Nabulindo tawe! Mudavadi tawe! Dan Wanyama tawe! Didmus Barasa tawe! Chris Wamalwa tawe! Basi, sababu hao watu wametake the Luhya people for granted. Sasa nyinyi ndio mnachekelewa kila mara, mnapikia watu misosi, mnakuja Nairobi kupika. Kupika sio mbaya, sisi tunapenda kula, lakini unaona nyinyi wamewabrand eti Waluhya kazi yenu ni kupika peke yenu na kuwa watchmen. Hizo pia ni kazi, lakini viongozi wenye mmeweka mbele wako na uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha ya kwamba pia mnapata government slots. Si mwenzenu ashawaambia hapa, Mandago aliiba pesa ya wazazi wa Uasin Gishu. Ruto akasema, "We Mandago, wewe make sure umenyamazisha hao wazazi." The following thing was secretly walileta Eurobond, jamaa akachukua pesa aka compensate wazazi na akachukua watoto wengine wakaenda kusoma. Ama hamko aware? Si walinyamaza? Mudavadi ako wapi? Juzi analysis ya KRA imeonyesha ya kwamba two tribes are dominating the slots. Wakalenjin wako ndani, Wakikuyu wachache wamedanganya Gachagua pia wako ndani. Waluhya wako wapi? Kwani hiyo 30% hata mtu mmoja peke yake hatuwezi ona ako KRA? Watu wa military hakuna Mluhya hata mmoja. Leave alone kiongozi mkubwa of the caliber of Francis Ogolla, hatutaki hata hiyo. Vijana tu wakati wa recruitment Western Kenya, Western region of Kenya, huwa unasikia ya kwamba recruitment imefanyika, vijana 1,000 wameenda kwa shule fulani kukimbia mbio, and then unasikia wamechukua watoto wangapi? Wawili, surely. Sasa makabila zingine zimejaa kwa military, alafu Western Kenya yote mnasikia watu 12 ndio walichukuliwa kwa hizo sub county zote. Huo ni ungwana kweli? Sasa kama hao wameshindwa kuhakikisha kwamba wanaweka vijana, wana integrate vijana Waluhya ambao wamesoma katika serikali, hiyo 30 years wacha itoshee hapo. Tunawapenda sana, we have nothing personal against them. But this time round we can also try another person, isn't it? Tujaribu watu wengine. Na sisi kingpin ambaye tuko tuna propose is none other than Natembeya. Tunatembea na nani? Tunatembea na nani? Tunatembea na nani?